Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuishukuru taasisi ya PASS kama wanavyojitambulisha kwa jina la PASS, ikiwa na maana kwamba ni Private Agriculture Sector Support. Hii taasisi jukumu kubwa wanasapoti wakulima binafsi ili waweze kuzalisha katika ubora unaotakiwa, lakini vile vile waweze kufikia masoko katika bidhaa ambazo ni bidhaa bora. Kwa naomba kutoa rai yangu kwa wakulima, kwanza waweze kujiunga na hili shirika la PASS ili waweze kupata zile stadi za uzalishaji za kisasa ambazo zitawafanya waweze kuzalisha kwa kiwango ambacho kinahitajika. Lakini pamoja na kuzalisha kisasa, vile vile waweze kuyafikia masoko mbalimbali na vile vile waweze kukua katika hatua za uzalishaji kutoka hatua za chini ambazo wanazo sasa waweze kufikia hatua za juu ambazo watakuwa wanazalisha kwa kiwango kikubwa, na hivyo waweze kupata tija ambayo wanatakiwa kuipata. Asante. Huu mpango utawasaidia wakulima katika nyanja mbalimbali. Kwanza kupata zile huduma sahihi za uzalishaji mali. Vile vile utawasaidia katika kuwaunganisha na wadau mbalimbali wa kilimo kama mabenki mbalimbali ambayo yanaweza yakatoa mikopo, lakini vile vile na zile huduma za kibenki ambazo watapaswa kuzipata ili waweze kuzalisha sawa sawa kwa kukuza mitaji yao. Kwa hiyo Wanageita, hii ni fursa pekee ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajiunga na hii taasisi ya PASS ili waweze kupata hizo huduma ambazo wanapaswa kuzipata. Kwa upande wa mkoa wa Geita ni nzuri. Wale mawakala ambao wameainishwa kuuza mbolea wanauza mbolea kwa bei ambayo imepangwa na serikali, na sisi kama serikali tutaendelea kuwasimamia tuhakikishe kwamba wanauza mbolea katika bei ya elekezi ambayo imepangwa na serikali.
Mimi naweza tu kusema kwanza, cha kwanza, kukopesha wakulima tunasema ni patience, inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu ni watu ambao mara nyingine wanategemea mvua na jua, mara nyingine wanatumia vifaa duni, lakini anaweza akatumia hivyo vifaa vyote, lakini magonjwa yakaja, wadudu wakaja, akaacha kufanikiwa. Asipofanikiwa leo, mwakani usimsupport tena, ina maana productivity inarudi chini, hata mkopo hatalipa. Kwa hiyo hii ni gap la kwanza. Wale ambao ni wanakopesha hii sekta kujua kuwa na huo uvumilivu kwa wakulima. Hiyo ni gap kubwa sana. Sisi PASS Trust tunajitahidi sana kuhakikisha kila mara kwenye dhamana tunazotoa, kila wakati inapotokea mkulima amefeli, huwa tunawaambia benki, hapana, sisi tunaomba dhamana yetu iendelee kubaki, mpe nafasi, mpe muda, muongezee muda ili aweze kupata nafasi ya kuweza kulipa. Tunawasaidia wakulima wasinyang'anywe mali zao, kwa sababu mara nyingine tunachukua dhamana, tunaweka, tunawapa wakulima mikopo. Kama hajafeli makusudi, tunaamini kwamba anaweza akajengeka upya. Kwa hiyo hiyo gap ni kubwa sana, na gap lingine naweza kusema ni katika sera tu. Kwenye sera mimi mapendekezo yangu ni mepesi. Siku zote tunakuwa tuna wakulima wanashindwa kupata dhamana. Leo mimi namkopesha mkulima amefanya labda kilimo miaka 10. Na mara nyingine namkopesha mtu amesoma labda SUA miaka 10. Ninapoenda kumpa mkopo, ninaanza kumfikirisha sana kuhusu dhamana na kusema labda awe na 125%. Kuna kitu tunaitwa intellectual property, yani ule uzoefu wake wa katika ile kazi au usomi wake katika ile kazi anavyoifahamu, basi na wenyewe upewe nafasi kama dhamana katika mkopo. Sababu mara nyingi wanashindwa kwa sababu hawana dhamana za kutosha, na kwenye sekta hizi za kwetu tunaangalia sana vihatarishi, na kutokana na hivyo vihatarishi wengi wanashindwa kufikika. PASS tunatoa 80% kwa kina mama na vijana, lakini bado kilichobaki kufika 125% kinaweza kisipatikane. Kwa hiyo ni katika sera, lakini vile vile katika sehemu ya kuelewa jinsi gani tukopeshe kilimo. Serikali inafanya mambo mengi sana, mengi sana ambayo wewe ukihesabu unaweza ukasema kwa kweli tutakapofika ni mbali, lakini tunatembea na kukimbia, tutafika.